Mgombea wa CCM Rais Dr. John Pombe Magufuli ndiye alikuwa wa kwanza kuwasili ofisi za NEC jijini Dodoma, akiambatana na mgombea mwenza ambaye ni makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, na kurejesha fomu za kuwania nafasi ya urais walizochukua takribani wiki 2 zilizopita ili kuwania kipindi kingine cha urais wa miaka 5 kwa mujibu wa katiba ya nchi inavyoelekeza. Wakikabidhi fomu hizo kwa NEC, wamesema wamekamilisha vigezo vyote vilivyotakiwa kwa mujibu wa sheria, ikiwemo idadi ya wadhamini 2000 kutoka mikoa 10 iliyohitajika kisheria na kuongeza mingine mitano kama ziada.
Katika fomu hizi, kama nilivyosema, ni za wadhamini katika mikoa 10, lakini tuna wadhamini pia katika mikoa mingine mitano. Kwa hiyo jumla ya wadhamini ni mikoa 15. Imewekwa kwa extra kwa ajili ya hiyo. Lipa ya milioni 1 na risiti ya 500,000 nayo milioni 1 kwa ajili ya kusikia.
Kukamilika kwa nyaraka hizo kumetoa nafasi kwa mwenyekiti wa NEC Jaji mstaafu Semistocles Kaijage kuwateua na kuwathibitisha kuwa ni wagombea halali wa chama wanachokiwakilisha katika uchaguzi wa urais kwenye uchaguzi mkuu Oktoba 28 mwaka huu 2020.
Wagombea wametoa tamko mbele ya jaji wa Mahakama Kuu kuthibitisha kwamba wanazo sifa za kuteuliwa. Wagombea wamewasilisha stakabadhi ya malipo ya dhamana ya shilingi milioni 1. Wagombea wamewasilisha nakala 4 za picha kila mgombea. Wagombea wametoa tamko la kutekeleza na kuheshimu maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 katika fomu namba 10.
Na kwa mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ya 37 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu, tume imewateua kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitachukua fursa hii kuwakabidhi wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais seti moja ya fomu ya uteuzi, fomu namba 8A, pamoja na nakala moja ya fomu namba 10.
Aliyofuatia baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ni mgombea wa urais NRA Mhona Lucas, mgombea wa urais wa ADA Tadea John Shibuda, mgombea wa SAU Mutamwega Bati, mgombea wa Demokrasia Makini Cecily Agostino, pamoja na mgombea wa NCCR Mageuzi Yeremia Maganja. Wagombea wa urais wengine ni pamoja na mgombea wa chama cha Chadema Tundu Lissu, Profesa Ibrahim Lipumba wa chama cha Wananchi CUF, mgombea wa ACT Wazalendo Bernard Membe, Filipo Fumbo wa chama cha DP pamoja na Queen Sendiga wa chama cha ADC.
Uteuzi ni kazi ya watawala na ni kazi ya chama, lakini uchaguzi ni haki ya wananchi ambayo hakuna mtu anaye mwenye haki ya kuichukua haki hiyo. Hii ni zamu ya wananchi kuchagua wanayemtaka.
Lakini la msingi ni kwamba Watanzania lazima wote kwa pamoja tuweze kuona hii ni nchi yetu sote, tujenge mfumo wa demokrasia, na ni sisi Watanzania ndio tunaoweza kujenga demokrasia. Tusitegemee watu kutoka nje, ni sisi wenyewe. Woga ni adui wa haki.
Wakurugenzi ambao ndio wawakilisha tume ya uchaguzi, ma-DC wahakikishe ya kwamba hawatumii mamlaka yao waliopewa kwa mujibu wa katiba na sheria ya kuvilazimisha vyombo vya dola kutenda mambo yaliyo sivyo.
Jumla ya vyama 17 vilichukua fomu za uteuzi wa urais katika ofisi za NEC. Vyama hivyo ni CCM, AFP, ADA Tadea, NRA, SAU, UMD, Demokrasia Makini, DP, NCCR Mageuzi, Chadema, Chauma, CUF, ACT Wazalendo, ADC, CCK, UPDP pamoja na NLD ambavyo vyote vimerudisha. Vyama vya TLP na UDP vyenyewe havikuchukua fomu za urais. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.